Nakusalimu asubuhi ya leo, ujambo? Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nasema ni asante, kwa maana wewe ni mwema, unastahili, hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunaposikiza neno lako asubuhi ya leo, nena nasi kwa lugha ambayo tutaweza kuelewa. Jina lako likatukuzwe, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Ujumbe wa sasa ni usikubali kunyamaza. Naposoma Mathayo sura ya 20 mstari wa 29 hadi wa 30, utaona habari ya vipofu wawili waliokuwa wanakaa kando ya njia. Waliposikia mkutano mkubwa pamoja na Yesu akipita, walipasa sauti zao wakasema, Bwana mkubwa, tuhurumie. Lakini watu waliwakataza kuita na kupiga kelele. Lakini Yesu walipoendelea kupiga kelele, Yesu alisimama na akawaita, akawauliza, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, tunataka macho yetu yafunguke. Na Yesu alipowashika macho yao, macho yao yakapata kufunguka. Asubuhi ya leo ama mchana wa leo, nataka kukuhimiza ya kwamba usiweze kunyamaza. Kwa nini usinyamaze? Wale walio kando na wewe hawajui shida yako, hawajui kile unachopitia. Kwa nini usinyamaze? Ni wewe unayejua kile unachopitia, ni wewe unajua shida yako. Hawa vipofu wawili walipoitana, ingawa watu waliwataka wanyamaze, lakini wao hawakunyamaza, waliendelea kuitana. Neno la Bwana katika Yeremia 33 mstari wa 3 linasema ya kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Asubuhi ya leo Bwana yuko na mambo makubwa anataka kukutendea, lakini siri iko katika mdomo wako. Wewe usinyamaze, usikubali kunyamazishwa na hali, usikubali kunyamazishwa na watu. Muite aliye na suluhisho yako. Kwa nini usinyamaze? Ni kwa sababu unapoitana, aliye na suluhisho lako hataweza kusikia na ataweza na atakupatia msaada unaohitaji. Tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesikia neno hili. Ninaomba Bwana, tunapokuita pamoja kwa ajili ya hoja hii, Bwana ukaweze kusikia na ukaweze kuthibitisha neno lako, ukalifuatilie, ukaweze kulitimiza. Ni wewe umesema, huu ndio ujasiri tulio nao kwako, ya kwamba tukikuomba jambo, neno lolote kulingana na mapenzi yako unasikia, na tukijua ya kwamba unasikia Bwana, zile hoja tumekuomba tuamini ya kwamba tuko nazo, naamini ya kwamba unaingilia hali ya yule yeyote ambaye amesikia neno hili na suluhisho hako nalo sasa. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Usikubali kunyamaza. Umebarikiwa. Asante, asante.